Mtu kama anataka siasa aende atafute siasa, atafute sera. Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila. Na amekuwa mkora, amekuwa mjanja, so tunampangia. Tunampangia ndio aende afanye kazi ingine. Hata kuchoma makaa ni kazi, anaweza kwenda kufanya hiyo.
Hujambo mtazamaji na karibu, hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua anazidi kupambana ili kuhakikisha kwamba amesimamisha ile impeachment motion ambaye inamkumba sasa hivi pale kwenye bunge la kitaifa, lakini juhudi zake, mtazamaji wangu, zinazidi kuambulia patupu. Alikuwa ameanza na kuiomba mahakama ili iweze kusimamisha hii impeachment motion, lakini habari ambazo tunazidi kuzipata kutoka kwenye mahakama ni kwamba mahakama bado haijatoa msimamo kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua na ni kama imejitenga. Na Rigathi Gachagua anazidi kukumbwa na mashtaka zaidi, na kuna viongozi ambao tayari wamejitokeza wakiongozwa na gavana wa Nairobi County Mheshimiwa Johnson Sakaja ambao wako na mashtaka dhidi ya Rigathi Gachagua, na siku ya kesho hayo mashtaka yatakuwa yanawasilishwa pale kwenye bunge la kitaifa, ambapo pia Rigathi Gachagua atatarajiwa afike pale ili aweze kusikiza ile impeachment motion dhidi yake. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa uweze kutazama ujumbe kutoka kwa NTV ambao ameweza kuelezea ni mashtaka gani ambayo yatakuwa yanamkumba Rigathi Gachagua siku ya kesho, ambapo ndio siku rasmi ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kusikiza hii impeachment motion ya dhidi ya Rigathi Gachagua.
Now, tonight, NTV can authoritatively reveal the three witnesses who will testify against Deputy President Rigathi Gachagua in Parliament next week. NTV can also reveal the lawyers who will defend Gachagua, who for the past 5 days now have not been seen in public and are believed to be holed up with the lawyers at his current residence preparing his defense. Now, NTV's David Muthoka tells you of the three witnesses, the charges against Gachagua, and the deputy president's fight back in the following report.
Last time the country's second in command was spotted in public was on Monday night during an interview with reporters from Rift Valley, the backyard of his boss, President William Ruto. The next day, Kibwezi West Member of Parliament Mwengi Mutuse stood at the floor of the House and tabled an impeachment motion against DP Gachagua, and since then, Gachagua, who hitherto had held a series of rallies and media interviews, went under the radar. Amid concerns over his whereabouts, NTV has learned that since Tuesday, Gachagua has held back-to-back highly secretive meetings with the lawyers who will represent him in Senate should the National Assembly make good its threat to send Gachagua home by impeaching him and forwarding his ouster motion to Senate Speaker Amason Kingi. Among lawyers spotted in Gachagua's current residence is lawyer Paul Muite and lawyer Fred Ngatia, with NTV told that Gachagua will be represented by a battery of 8 lawyers who will be led by Paul Muite. The lawyers have been going through all 11 charges that Gachagua has been charged with and guiding Gachagua on how he will defend himself, especially against charges that will be leveled against him by 3 key witnesses, among them someone who sits across Gachagua in the topmost decision-making table in the country, the cabinet. The first witness who will testify against Gachagua is former KEMSA Acting Chief Executive Officer Dr. Andrew Mulwa, who in his sworn affidavit to the National Assembly has accused Gachagua and his last-born son Keith Rigathi of interference in the issuance of a 3.7 billion shilling mosquito net tender to ensure that the tender goes to Shobikaa Impex Private Limited. The second witness with a bone to pick with Gachagua is Nairobi Governor Johnson Sakaja, who in his affidavit has fingered Gachagua for opposing the relocation of traders from Nairobi's Wakulima Market to Kangundo Road Market.
Which is a decision of the county government and not of the office of the DP, and thus a violation of the principle of the separation of powers. The third witness is Secretary to the Cabinet Mercy Wanjau, who in her affidavit has accused Gachagua of opposing the evacuation of Nairobi residents living within 30 meters of the Nairobi River, yet the cabinet in which Gachagua sits had approved the evacuation. While Gachagua has been at his residence preparing his constitutional fight back for the better part of this week, his wife Dorcas Rigathi and son Keith have been at the corridors of the Milimani Law Courts. Dorcas and Keith Rigathi want the court to exclude Morani Manufacturers Limited, which they own alongside Joshua Waiganjo, from the list of 16 companies that Gachagua allegedly used to amass to himself 5.2 billion shillings in the past 2 years through corruption and money laundering, as mentioned in Gachagua's impeachment motion. The third director of Morani Manufacturers, Joshua Waiganjo, is
Mtazamaji, Rigathi Gachagua amejaribu kutumia mbinu zote ili kusimamisha hii impeachment ambayo inamkumba, lakini bado juhudi zake zinaambulia patupu.
the same man who was arrested for impersonating the Assistant Commissioner of Police for 5 consecutive years, but acquitted in March this year after complainants failed to testify in court.
Rigathi Gachagua bado anajitetea aendelee kubaki ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini wabunge, mtazamaji wangu, tayari wameshafanya uamuzi.
Since June 2022, that company has never dealt with any business dealing. It has never done any transaction for the period or the duration of time Dorcas Wanjiku Gachagua and
Na mtazamaji, Rigathi Gachagua amekuwa akitumia mbinu zozote ili kusimamisha hii impeachment motion dhidi yake ambayo itakuwa inafanyika siku ya kesho, lakini juhudi zake zinazidi kuambulia patupu. Mahakama imejitenga na yeye. William Samoei Ruto na yeye hataki kuzungumzia lolote kuhusiana na hii impeachment na wala hataki kuitisha mkutano wa kusimamisha impeachment ya Rigathi Gachagua. Kilichobaki sasa hivi, mtazamaji wangu, ni Rigathi Gachagua aweze kujiuzulu. Tayari ile idadi ya wabunge ambao wanataka Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment ni wengi, na itakuwa vigumu, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua kusurvive hii impeachment kulingana na yale mashtaka ambayo yanamkumba, na tayari kuna watu ambao wamejitokeza na evidence kutoka KEMSA, kutoka kwa Johnson Sakaja, pia kwa serikali, yani kuna evidence ya kutosha ya kwamba yale mambo ambayo yanawafanya hawa wabunge wa muimpeach Rigathi Gachagua ni ya ukweli, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu Rigathi Gachagua kujinasua kutokana na hii impeachment. Na njia pekee ambayo imebaki, kwa sababu njia zingine ambazo zingeweza kumsaidia zimefail, sasa Rigathi Gachagua ni aweze tu kujiuzulu na atoke ndani ya serikali, asingoje mpaka ile impeachment imfikie siku ya kesho. Ako na muda wa chini ya masaa 24 ili aweze kufanya uamuzi, either aresign ama angoje afanyiwe impeachment. Na hii impeachment ndio itakuwa mbaya zaidi iwapo Rigathi Gachagua ataisubiri, na ni kitu ambacho hawezi akaepuka. Hawa wabunge wako tayari kumtoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali, na iwapo Rigathi Gachagua atakataa kuresign na angoje ile impeachment, basi hivyo ndio ndoto zake za kuwa mwanasiasa hapa nchini Kenya zitakuwa zimezimwa. Tunajua, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye angependa kuja kuongoza nchi ya Kenya either kama rais ama kama governor ama MP. Yaani ni mtu ambaye ako na ndoto za kuendelea kuiongoza nchi ya Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini iwapo atafanyiwa impeachment, mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yake yatakuwa yameisha. Kama tu vile ambavyo aliyekuwa gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Mike Sonko, baada ya kufanyiwa impeachment hajakuwa akishikilia nafasi yoyote ya kisiasa ndani ya serikali. Alijaribu kule Mombasa lakini ikashindikana. Lakini kama sio ile impeachment siku ya leo, mtazamaji wangu, Mike Sonko angekuwa gavana wa Mombasa. Lakini ni mambo kama haya ya impeachment ambayo yanazuia mtu kama alifanyiwa impeachment, yanamzuia asije tena akagombania kiti chochote cha kisiasa hapa nchini Kenya. Na kwa upande wa Rigathi Gachagua sasa uamuzi uko kwa upande wake. Mahakama imejitenga na yeye. William Samoei Ruto hataki kumsamea, hataki kusimamisha impeachment, na wananchi tu ndio wamebaki wa upande wa Rigathi Gachagua. Lakini wananchi, mtazamaji wangu, sio wenye watafanya uamuzi pale kwenye bunge. Wabunge sasa hivi ndio wanashikilia hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Na tayari unajua Rigathi Gachagua ako na support ya Wakenya wengi. Ako na support kwa ground, na iwapo watajiuzulu hivyo ndio atakuwa Amejitengenezea support kubwa pale mwaka 2027 kama atakuja kuitisha kiti chochote cha kisiasa hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.